Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imelazimika kutoa ufafanuzi baada ya kubaini kuwepo kwa taarifa za upotoshaji kuhusu ratiba ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii hasa WhatsApp. Dr. Wilson Chazi, mkurugenzi wa uchaguzi wa tume hiyo, leo amesema kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara 74 kifungu cha 6 b na d Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa mamlaka kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani.
Serikali za Mitaa sura namba 292 kinaipa tume mamlaka ya kutangaza katika gazeti la serikali tarehe ya uchaguzi. Mamlaka hayo yanatekelezwa kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha kwanza a cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 ambacho kinaielekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza tarehe ya uchaguzi baada ya kuvunjwa kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa bunge halijavunjwa, tume haijatoa wala kutangaza ratiba yoyote ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Hivyo ndugu wananchi, tume inawaomba muendelee kuipuuza taarifa hiyo ya mitandaoni, kwani si taarifa rasmi na imeandaliwa kwa nia ovu. Tume itatoa ratiba ya uchaguzi mkuu muda utakapowadia kulingana na matakwa ya kisheria.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.